Kutoka mkoani Iringa, hii ni ripoti ya Wasafi Media na mimi ni Shalom Robati. Inaelezwa kuwa mtu anayekunywa chai mara kwa mara anapata uimara wa afya ya moyo, kuongeza umri wa kuishi kutokana na virutubisho vinavyopatikana kwenye zao hilo. Hayo yanabainishwa na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya utafiti wa zao la chai nchini Tanzania, Dr. Emmanuel Simbua, ambapo anaitaka jamii kujenga utamaduni wa kunywa chai kwani inaimarisha afya ya moyo.
Product ya chai ina virutubisho ambavyo ni muhimu sana kwa afya ya binadamu. Inaimarisha sana afya ya moyo, inaimarisha sana alertness kwenye ubongo wako. Mtu anayekunywa chai akawa kwa mfano darasani anakuwa effective zaidi kuliko mtu ambaye labda hanywi chai, kwa sababu kuna virutubisho ambavyo vinafanya ubongo unakuwa active. Lakini ushahidi uko wazi, ukienda kwenye nchi ambazo wanakunywa chai, lifespan ya watu, kwa mfano wa China, kukuta mtu ana umri wa miaka 120 alafu bado anafanya mazoezi, anakimbia, ni kitu cha kawaida.
Dr. Simbua anasema Tanzania ni nchi inayozalisha chai tani 25,000 mpaka tani 37,000 kwa mwaka, lakini ulaji wake ni asilimia 15 mpaka asilimia 30 tu, na nyingine inasafirishwa kwenda nje ya nchi.
Tunalima kati ya tani 25,000 mpaka 37,000 kwa mwaka, metric ton ya chai ambayo imekaushwa. Lakini ukiangalia kwenye upande wa ulaji, asilimia 80, asilimia 70 mpaka 80 inapelekwa nje ya nchi kwa ajili ya kutupatia pesa za kigeni, na sisi hapa Tanzania tunatumia tu asilimia 15 mpaka 30.
Mtazamaji, hata hivyo, licha ya faida inayotokana na zao la chai, hasa ya kuilingizia taifa pato hususan fedha za kigeni, jamii inashauriwa kujenga utamaduni wa kunywa chai, kwani virutubisho vinavyopatikana katika zao hilo vinakufanya kuwa na utimamu wa akili, kuimarisha afya ya moyo, kuondoa nyama uzembe katika mwili wako na hata kufanya kuishi umri mrefu, kwa mujibu wa maelezo ya watafiti wa zao la chai.